Mimi bwana naitwa Msafiri Zawose, ni mwanamuziki wa muziki ya Kiafrika, ya Kitanzania, ya kiasili kutoka Dodoma. Nimejifunza muziki kutoka kwenye familia. Nimekulia kwenye familia muziki hii ya Kitanzania, ya Kiafrika, ya Kigogo. Mara nyingine ni ngumu sana kusema kwamba lini umeanza, kwa sababu ni vitu ambavyo tunakulia, unajua, unavikuta, unajifunza na nini kwa kusikia, kwa kuona nini na kadhalika. Lakini tumekulia katika misingi kama hiyo, na kufikia kipindi fulani mnakuwa mnajifunza ile serious kwamba mnakaa kujifunza moja, mbili, tatu, jinsi ya mpangilio wa muziki na jinsi ya kutengeneza muziki wenyewe na namna gani ya muziki ya asili jinsi ilivyo, na kujua tofauti za muziki wa asili na wa muziki ya kigeni na hii ni pia ni kwamba sio kwa muda fulani, imekuwa ni muda mrefu tumekuwa kwa pamoja kujifunza hivi vitu, na ni vitu sio kama nimejifunza peke yangu, ni watu wengi tu tumejifunza kutoka kwenye familia. Lakini unajua unapojifunza ni kwamba unafika kipindi fulani kwamba kila mtu anakuwa na uhuru wa kuelezea, uhuru wa kufanya kutumia mawazo yake kwa kupitia mziki, kwa sababu hii ni miziki tu ambayo kila mtu anaweza kupiga na watu wengi wanaweza, lakini sasa kila mtu pia anaweza kuexpress au kutafuta namna ya kuweza namna gani ya kuweza kupiga. Kwa hiyo mimi nimekuja nilikuta naendelea napiga tu katika namna zile ambazo nilizojifunza, na ikafika kipindi kuanza kuchanganya namna zangu mwenyewe ninavyoweza, ninavyofikiri kutoka moyoni, kwa sababu muziki ni spirit, muziki ni kama muda mwingine ni kipaji. Kwa hiyo unajaribu kuchanganya na uwezo wako uliokuwa nao na uwezo wa darasani, unaona. Kwa hiyo ili kuchanganya na kuweza kuleta ladha na pia kuweka kitu fulani kiwe hai, kwa sababu kama tulivikuta hivi na sisi tunahitaji kuviongeza. Kwa hiyo mimi nipo na nimejaribu kuongeza kwa jinsi ninavyoweza mimi kwa mawazo yangu na ni akili zangu, na nimekuwa nimeshare na watu tofauti mbalimbali nilicho nacho, nilichojifunza na vitu kama hivyo, na mpaka sasa hivi bado naendelea, na labda pengine wala sitoacha, kwa sababu sitegemei kuacha kabisa, hata kama itakuwa vipi, kwa sababu mziki muda mwingine ni kwamba unanifanya mimi nijisikie niwe katika hali fulani ambayo ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo nipo nao na naendelea kupiga na kufundisha na kutengeneza na kadhalika, na bado upo hai na bado utaendelea kuwa hai. Kwa hiyo huu mziki nimekuwa nikipiga muda mrefu sana na nimefanya maonyesho sehemu mbalimbali duniani. Maana hata nikisema sasa nianze kutaja hapa tutajaza mkanda wote sehemu tulizoenda. Ila ni sehemu nyingi, kona nyingi za dunia, Europe, Asia, Middle East, Africa, US na sehemu kama hizo. Na kwa mara hii najisikia faraja sana kushiriki kwenye tamasha hili la Karibu Festival, Music Festival, kwa sababu kwanza ni najisikia faraja kwa hili tamasha kama hili kuwepo hapa nchini Tanzania, maana ni mara chache sana tofauti na jinsi tulivyozoea, kwa sababu sema tamasha yetu mara nyingi tushazoea kushiriki nje ya nchi, kule ndio tunaona kama vile labda kuna wateja zaidi. Sasa tulikuwa tujui kwamba huku kumbe nao kuna watu ambao wanapenda. Sasa tulikuwa tujui ni sababu gani ambayo inawafanya wanashindwa, labda ni sababu za kifedha au ni sababu tu kwamba hawapendezewi na muziki. Kumbe ni kwamba wanapendezewa, labda tu kwamba walikuwa bado hakuna uwezo wa kuweza kuanzisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo najisikia faraja sana kushiriki kwenye tamasha la Karibu Music Festival kwa mara ya kwanza, na lenyewe likiwa ni mara ya kwanza linaanzishwa. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba itakuwa ni nafasi nzuri sana kwangu mimi na watu wengine ambao ni Watanzania tu hali ya kawaida kuweza kuona hii muziki yetu na kuweza kujifunza, kwa sababu kama mimi nijifunza kwa kuona, na imani nao watajifunza kwa kuona, kwa sababu muda mwingine tunasema kwamba labda Watanzania hawapendi muziki yetu, labda kwa sababu hakuna sehemu ambayo wanaweza kuisikia au kuona. Sasa hawa jamaa, hii music festival nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana ambacho kitaweza kuleta changamoto kubwa kwa local people wa hapa kuweza kuona, kujifunza na kusikia na kuweza kuinteract na wanamuziki Na ina maana kwamba kuna watu wengine wana tamaa ya kuongea na watu karibu, lakini ule muda na kuwajua wanapatikana wapi kwa kweli ni ngumu sana. Sasa hii inaweza kawa ni chachu au chanzo kimojawapo ambacho kinaweza kikatengeneza kitu ambacho ni tofauti kabisa na imani hiyo, ili kuwafanya wanamuziki, kwa sababu sisi tunasema muziki iwaleta watu karibu. Unaona bwana, sasa na watu wanapokuja karibu hapa kuna mambo mengi yanatokea. Watu humo ndani wengine wanafahamiana, walikuwa wajuani, wanajifunza. Bwana, wengine wataoana, wengine unaona, basi kuna vitu kama hivyo vinaendelea tu humo ndani ya muziki na kadhalika. Kwa hiyo ili tamasha kwa kweli kwangu mimi nimeliitikia vizuri sana, ni uitikio mzuri sana, na mimi naomba naomba niliendelee namna hii, na naomba kama kuna watu wengine wana mawazo kama haya au idea kama hizi, ili kuweza kuweka mziki wetu kuwa hai na kuweza kuweka watu wa Tanzania au kwa wageni wanapokuja kuweza kujua kwamba kumbe hivi vitu bado viko hai na bado kuna watu wa Tanzania wenyewe wana tamaa ya kuvifanya hivi vitu, labda tu kwa sababu ya kuwezeshwa, ndio maana wanahitaji kuwezeshwa kufanya hivi vitu, maana muda mwingine waga vinatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri sana kwa kweli, ni mara kwanza, lakini kuna mwitikio mkubwa sana ambao upo na inaleta ina hamasa, inaonekana kama kuna hamasa kubwa sana ukijaribu ukiangalia ni tofauti na jinsi tulivyozoea miaka mingine ya nyuma, labda matamasha mengine ya kawaida yanakuwepo kuwepo tu, lakini unafanya tu, lakini kwa kweli haina ladha. Kwa hiyo hata hii jinsi ilivyoanza kwa kweli ukiona ina nguvu, ina misopo ile mizuri ambayo inatengeneza nani nguvu nzuri. Kwa hiyo na imani itakuwa iko na nguvu zaidi kwa watu wajitokeze waweze kufika kutazama. Ni kitu ambacho hawajawahi kuona, itakuwa ni mara ya kwanza kushuhudia hiki kitu, ni mara ya kwanza kinatokea, lakini kuna nguvu kubwa na matukio makubwa sana ajabu, na imani ataweza kutokea kwa mujibu jinsi ilivyoandaliwa na jinsi inavyokwenda mpaka hivi sasa. Wasikose.